Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwakaribishe ninyi nyote kabisa kuwepo nyumbani mwa Bwana. Jumapili tutaweza kuonyesha baadhi ya mikutano ya kimataifa ambayo tunakuwa tunafanya katika mataifa mbalimbali, ambako mnaposikia wakati mwingine tunakwenda Kenya na mataifa mengine. Kwa hiyo tunatazamia kuwa na mikutano mkubwa sana Dar es Salaam, ambao ni mkutano wa kimataifa, mikutano mikubwa iliyoambatana na uponyaji, miujiza, lakini kutakuwa na Pastors Conference, maana yake kongamano la wachungaji na wahudumu wote wa Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Itafanyika tarehe 2. Tutaanza na service ya uponyaji itakayofanyika siku 2. Yeah, itakuwa imeambatana na miujiza mikuu sana chini ya mtumishi wa Mungu David Wall kutoka Kenya, ambaye ni kiongozi mkuu wa huduma ya toba na utakatifu. Na baada ya hiyo service ya uponyaji itakuwa ni siku 2, inamaanisha tarehe 2 pamoja na tarehe 3 na tarehe 4 mpaka tarehe 5 tutakuwa na Pastors Conference, kwa maana hiyo kongamano la wachungaji na wahudumu wote wa Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na watendakazi wote itafanyika Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome neno la Mungu kwanza kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ili kuandaa juu ya hayo muweze kuelewa siri ya mafanikio iko wapi. Na labda niulize kwa sura nyingine, wangapi wanategemea wapate mafanikio kutoka kwa Mungu wa mbinguni? Kwa sababu kuna mafanikio nje ya Mungu wa mbinguni. Amina. Mimi nataka nizungumzie mafanikio yaliyo ndani ya Mungu wa mbinguni. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana, si ndio? Lakini tunakimbizana nazo kuzitafuta mitaani, si kweli? Tunadhani pesa na dhahabu tunapokimbizana kuzitafuta ndio zitakapokuja. Nataka nieleze kitu cha msingi sana hapa. Unaweza ukakimbizana pesa na bado ukafa maskini. Tuko sawa? Ukiwauliza wazee waliokutangulia wamekimbizana kutafuta pesa, lakini mpaka mwisho wa siku wanakufa. Unaweza ukakimbizana na pesa, kutafuta pesa, lakini bado ukafa maskini, na ukawaacha watoto wako maskini, na ukaacha kizazi maskini, kwa sababu kuweka msingi wa kuzileta baraka katika maisha yako. Kuna baraka ya fedha, kuna baraka ya afya, kuna baraka ya maarifa, kuna baraka ya vitu au mali. Sawa? Hivi ni vitu nyeti ambavyo Mungu anaviruhusu spesheli kwa watu au maalum kwa watu. Kuna watu wamekimbizana na maisha kutafuta mali, lakini mwisho wa siku wanakufa maskini. Amina? Au wanapata mali kwa njia ovu zisizokuwa sahihi. Alikuwa vizuri na mali, lakini mwisho uzee wake unakuwa ni kituko. Sawa? Hakujenga msingi utakao yanufaisha maisha yake. Na leo vizuri, nataka niweke msingi kidogo hapa iwasaidie kabla tujaingia kwenye sensi ya uponyaji. Nataka tusome vitabu viwili vitakavyokusaidia kama kweli unataka ufanikiwe siku moja. Kama kweli unataka uone mafanikio yanayodumu, si kwako tu, uweze kutengeneza mafanikio yatakao kwenda mpaka vizazi vyako. Kumbukumbu la Torati sura ya 28.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari kuanzia ule wa kwanza, na unasema: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo.
Stop kwanza. Anasema itakuwa. Hebu sikiza, hebu kumbuka, itakusaidia. Anasema Mungu wa mbinguni aliyekuumba akakuleta hapa duniani anakuagiza siri ya kutembea na yeye katika mafanikio. Sasa Lakini anakuwekea msingi ambao utakusaidia. Anasema hivi, itakuwa, anamaanisha anaposema itakuwa utakaposikia, anamaanisha mtu mmoja mmoja anayetaka kutembea na Mungu. Kwa sababu anasema asemi itakuwa mtakapo, mtakapo maana anazungumzia kwa wingi. Tuko sawa? Lakini hapa anazungumzia mtu mmoja. Charles, mimi niamue au wewe uamue, au uamue kuishi unavyoona ni vyema, ni sawa. Lakini hapa anakuongoza wewe kama wewe, uamue wewe kama wewe. Anasema itakuwa neno utakapo, anamaanisha mtu mmoja. Sasa kati yetu hapa kuna anayeweza kuamua kutembea na Mungu na akamuona Mungu katika maisha yake. Sasa kuna ambao wengine anaweza akapuuza tu, akaona hiyo sio sawa, nitaendelea na vile ambavyo nilivyofundishwa na wazazi, nilivyofundishwa na jamii. Sawa? Lakini kuna namna ya kutembea na Mungu kwa sura nyingine na Mungu akayanufaisha maisha yako. Anasema itakuwa, Mungu anazungumza mwenyewe kwa kinywa chake. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa lazima uwe makini kusikia Mungu anasema nini. Anasema nikuagizayo hivi leo. Itakuwa utakaposikia maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, hivi leo. Mungu anaagiza nini leo kwako? Jana ameagiza nini? Wiki iliyopita aliagiza nini? Sasa unaweza ukaona hapa, hatupaswi kuenenda bila kuisikia sauti ya Mungu. Ukienenda katika maisha yako bila kuwa na sauti elekezi ya Mungu, huwezi kufaidika. Anakuagiza nini? Jana amekuagiza nini? Juzi amekuagiza nini? Jumapili iliyopita alikuagiza nini? Leo anakuagiza nini? Na katika hayo umetekeleza vipi? Usipokuwa na uwezo wa kuelewa hapa Mungu yu anena nami au anazungumza na mimi, huwezi kutembea na Mungu. Lazima ufikiri. Nikikuuliza niambie, kuanzia mwezi huu umepita mpaka leo tunakaribia kumaliza, umeanza toka Mungu amezungumza na wewe ngapi? Na katika hayo umetekeleza yapi? Alafu unahitaji Mungu akufaidishe. Jana Mungu amesema na wewe nini? Ili utembee na Mungu lazima ukubali kufuata maelekezo. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, kutunza, kufanya maagizo yote yanayokuagiza hivi leo. Anasema lazima usikie, utunze yote na kufanya anayokuagiza leo. Maanake alichokuagiza jana unapaswa kufanyia kazi jana, sio leo, sio kesho. Anachokuagiza leo ukifanyie kazi leo. Anachokuagiza kesho kifanyie kazi kesho. Kama uishi hivyo, huwezi kutembea na mafanikio ya Mungu wa mbinguni. Tuko pamoja? Mnaelewa vizuri? Alafu endelea kusoma sauti kwa.
Anaendelea kusema, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Endelea kusoma.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, Naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Stop. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, kutunza, kufuata maagizo yake nikuagizayo leo. Ndipo anaposema ataamuru baraka. Ataamuru, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zitakujilia na kukupata. Baraka tuzikimbizi kuzitafuta. Baraka zinaamuliwa. Watu wengi kwa kutokujua siri hii wanakimbizana na nini? Na baraka. Na wanajikuta mwisho wa siku wana riziki lakini hawana nini? Hawana baraka. Tuko sawa? Wengi wanakimbizana mkate wa kila siku. Leo watoto watakula nini? Leo nitakula nini? Leo mke wangu atakula nini? Hayo ndio wanaokimbizana nayo, lakini mwisho wa siku hawapati baraka, badala yake wanapata riziki tu. Tuko sawa? Lakini baraka zinaamuliwa. Anasema ataziamuru baraka zitakuja. Ili aamuru baraka zije, itategemea kiwango ambacho wewe umeamua kukaa karibu naye na kusikiliza maagizo yake. Anasema nitakubariki wingi yako. Ukiwa mashambani unabarikiwa. Tuko sawa? Amen. Ukiwa mjini unabarikiwa. Ukiwa vijijini unafanyaje? Unabarikiwa. Baraka hazina mjini wala kijijini. Tuko sawa? Baraka hazina cha mjini wala kijijini. Ukiishi mjini utabarikiwa, ukiishi kijijini utafanyaje? Utabarikiwa. Kwa hiyo hakuna aliye bora, bora aliye mjini na aliye kijijini. Kwa mujibu wa Bible wote wanaweza kubarikiwa. Ukiwa mashambani utabarikiwa, ukiwa mjini utabarikiwa. Anayebariki ni huyo mmoja. Isipokuwa watu tuna fikra tofauti. Wanafikiri ukiwa kijijini hakuna baraka. Wanafikiri baraka ziko mjini. Anayeamuru baraka anasema mjini na mashambani. Ili mradi uwe na Mungu na unafuata maagizo yake, kokote utafanikiwa. Uhakikisho ni kwamba una Mungu wa kweli na unatii maagizo yake. Anasema atabariki uzao wako na chombo cha kukandia unga. Anasema kila kazi utakayoifanya ataibariki. Anazungumzia wanyama wako kubarikiwa. Sasa wanyama utawafugia mjini, lakini ili vyote vikupate vikujilie, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu. Ni kiwango gani unaisikia sauti ya Bwana Mungu wako? Kiwango gani unaisikia sauti ya Bwana Mungu wako? Utafanya kazi ya mikono bila kuisikia sauti ya Mungu, utafeli tu. Na ndio maana wengi wanakuwa failure. Washangaa unafanya kitu fulani kinaharibika. Umetumia akili zako na mawazo yako, au kuwa tayari kumsikiliza Mungu. Kwa mfano, Bwana juzi alisema nami Jumapili asubuhi kwa habari ya maombolezo. Kwa sababu watu kuketi mbele zake na kuomboleza. Amina. Usipokubali kukaa mbele za Mungu kaomboleza, umeitii sauti ya Mungu, hujaitii? Hujaitii, si ndio? Alafu wakati huo utakuwa unakimbizana na pesa, sio? Lakini sauti ya Mungu alisema utakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, hiyo umeiweka pembeni, unakimbizana na ya kwako. Lakini sauti ambayo Mungu kwa hiyo atakubariki umeweka pembeni, huko na kwenu utafanikiwa? Utafanikiwa hapo? Kwa sababu yule anayepaswa kukufanikisha ndiye amekuagiza kaa mbele zangu utubu na kuomboleza na kuombea watu wengine. Umekataa sauti yake, umefuata ya kwako, huko Mungu atakuwepo. Anasema watakutokea kwa njia moja, watakimbia wenyewe.
Kwa njia saba. Kwa hiyo sina haja ya kuwakimbiza maadui mimi, ila wanakimbia wenyewe. Kwa sababu gani? Ya ushirika wangu na Mungu. Lakini nyinyi mwafundisha maombi ya kupigana vita, si sawa? Eh? Na wapiga maadui kabisa, mbona hawafagi? Sasa ni maombi feki. Kama hutaki kuniamini, endelea na maombi. Tengeneza ushirika, ndio ninachokushauri. Ushirika wako na Mungu. Umekwenda kwenye imani mbalimbali, unakumbuka au utapigwa, utafika kwenye uwanja wa kanisani, ni uwanja wa ngumi. Piga, piga, unanyanyua mpaka miti, piga. Ukichungulia pale unasema hey, shetani amekipata cha moto, lakini chunguza kwenye maisha yao bado wako vile vile. Haya, huyo shetani ulikuwa mnampiga hajafaga mpaka leo. Haya, au maadui wajahe. Piga maadui zako, piga. Mbona wafagi? Juzi nilikuwa na conference Dar es Salaam. Nilikuwa na umati wa watu. Nikawauliza mpaka wachungaji walikuwepo. Nikasema hebu niambie, bahati nzuri ilikuwa ni kongamano la wachungaji. Nikamwambia hebu niambieni, mnapokuwa makanisani kwenu mnawafundisha watu kupigana vita, vipi maadui wamekufa ngapi? Wao wenyewe wakasema kwa kweli tumekuwa wajinga. Wachungaji ndio wanasema tumekuwa wajinga sasa. Leo ndio Mungu anafungua akili. Nikasema wao wenyewe wachungaji ndio wanasema tumekuwa wajinga. Mungu ameweka wazi kabisa. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Alafu anasema maadui watakutokea kwa njia moja, wao watakuja. Maadui sio asemi adui moja, anasema maadui maanake ni wengi. Watakapokuja kwako, anasema watakimbia wenyewe kwa sababu ya ushirika wako nani? Epukeni mafundisho feki namna hiyo, yatapotezea muda na mwisho wa siku mtakufa maskini na mtasema mbona tunapigana vita, tunapigana vita lakini isiyokoma. Mwisho wa siku utakuwa na jaziba, utaanza kuchukia watu, moyoni unaga amani wewe. Ni bwana wa vita tu. Kwa kila siku unaga amani, ni vita tu. Yaani ni vita tu. Ukiamka usiku hata bundi akitua hapo vita tu. Ukisikia paka analia mtaa wa pili vita tu. Yaani ukasikia hata manyani anagombana huko vita tu. Kaida mbwa anabweka vita. Jamani, hao viumbe Mungu aliwaumba walie kwa jinsi yake, si ndio? Paka analia kwa jinsi yake, bundi analia kwa jinsi yake, nyau analia kwa jinsi yake, mbwa wana design zao za kulia, ndege wanalia kwa jinsi yao. Hata watu wasikia wanalia ndio wachawi wamekuja hapo. Vita tu. Nyinyi watu, je, wakati mnapigana hiyo mmefanikiwa nini? Badilisha mtazamo maisha yenu. Kama mlipokea mafundisho ni feki, naambia ile kweli. Paka hatalia kama wewe, si ndio? Wana mazungumzo yao wakikutana wawili watatu, na wao wana namna ya kuzungumza kwao. Sasa wakizungumza, wanapozungumza bila ambavyo Mungu aliwaumba, kwako ni uchawi. Mungu akikutanika kwenye kikosi chao wana mazungumzo yao. Akisikia mwenzake anabweka kule, anazungumza kule, na yeye anamjibu. Kuna namna wanajibizana. Sasa ukisikia hiyo kwako vita kwa hapo bado una amani. Bundi ametua mti fulani anawasiliana na mwingine kule. Hawa leo sasa hapa kuna mtu anakufa. Vita tumeanza. Kwa sababu ya kukosa maarifa neno la Mungu. Unakosa kusinzia kwa sababu ya bundi. Unakosa kulala usingizi kwa sababu ya paka. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni, hatufanikiwi kwa mawazo ya kupapulishwa. Tuko sawa? Watu wanaishi na akili za kutengenezewa, si ndio? Kwa sababu hawana uwezo wa kufikiri, wanaishi kwa hofu. Mungu hatembeagi kwenye hofu. Na maombi yoyote unayoyafanya katika hofu hayana majibu. Mtu mwenye mashaka ni kama wimbi la bahari, asitegemee kupata kitu kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Maombi yote ya vita mnayoyafanyaga ni ya uoga. Ngoja nikwambie, ukitaka kujua ni uoga, jaribu tuenda kwa mlokole fulani ambaye amezoea maombi ya vita. Chukua kidaso, kitambaa tu, tuwe kitambaa. Weka mafundo kama matatu manne, afu katue mlango wake. Afu kaa pembeni. Wewe weka katu mtu wewe. Au bali mfano tu kama unamtania. Wewe ndio katue mlangoni kwake wakati anaamka asubuhi, wewe katue mlangoni. Afu weka pembeni uangalie kinachotokea.
Atakapofungua asubuhi akauona. Uone atakapoanza. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu angalia utaona mwenyewe. Si ni kweli? Hofu. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akistasita roho yangu haina furaha naye. Acheni maisha hayo. Hayatawasaidia. Wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Hata kama anakuja kwako mchawi. Tuko sawa? Hata kama ukijua fulani ni mchawi. Tuko sawa? Wala usikurupuke. Sikia Roho wa Mungu anakuambia nini. Sawa?
Amen.
Mimi nimetembelewa na wachawi mpaka chumbani. Ninamwacha anafanya anachokifanya, anaondoka na haribu. Anarudi tena anafanya, nikiamua kusema huyu leo ngoja nimkomeshe, nikiamua kufunga na kufungia pale pale. Usicheze na huyu Mungu. Tuko sawa? Unaelewa vizuri? Ninawafundisha tembea na huyu Mungu utakuwa jasiri uingie kwa kutoka. Tuko sawa?
Amen.
Anasema hata ukinywa kitu cha kufisha kitafanyaje? Haitakudhuru. Kuwa na Mungu, ishi katika utakatifu, dhambi ikae mbali na wewe. Amina. Unaelewa vizuri? Fuata maagizo. Mungu anakuagiza nini? Unapuuza maagizo ya Mungu, nataka kufanikiwa. Haiwezekani. Unaelewa vizuri? Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Kama unataka kutembea na Mungu, badilisha mtazamo, badilisha. Kitabu cha Methali.
Mithali sura ile ya 8 mstari wa kwanza.
Sorry, anza mstari 17.
Mithali 8:17 na nasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Unaona point? Mungu anaposema tukae mbele zake kwa maombolezo au tukaombe au tukamtafute, anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watafanyaje?
Wataniona.
Wataniona. Maana yake Mungu anataka kama unampenda umtafute. Namna kumtafuta ni kukaa mbele zake, kufuata maagizo yake, kuomba na kumlilia. Sawa?
Amen.
Anasema utamuona. Haina maana kwamba utamuona uso, ila utamuona akijidhihirisha kwako na kukupatia majibu ya maombi yako. Sawa? Kile unachokiombea Mungu atatokea kwa kujibu. Utaona matokeo ya maombi yako. Na hicho ndio kinathibitisha upendo. Maana kama unampenda Mungu utafuata maagizo yake anayekuagiza. Anakuagiza nini? Unapokubaliana na maagizo, ukakubali kukaa kwake na kutafuta uso, anasema utaniona. Neno utaniona maana yake atajibu maombi yako. Lakini haishii tu kujibu maombi yako, kuna kitu anazungumza hapa. Enda kusoma.
Mstari wa 18, utajiri na heshima ziko kwangu.
Anasema utajiri. Wangapi wanataka utajiri hapa? Wanataka utajiri?
Amen.
Utajiri. Sema utajiri. Sema utajiri.
Utajiri, utajiri.
Kuna utajiri wa mambo. Kuna utajiri wa ufahamu wa Mungu na mambo ya dunia. Tuko sawa? Anasema utajiri na heshima. Kama unataka heshima na utajiri, sasa viko kwangu, haviko mitaani. Tuko sawa? Haviko kwenye kukimbizana na biashara na kazi. Ni sawa kazi tufanye, ni sawa biashara tufanye, lakini usiweke tegemeo kwenye biashara, usiweke tegemeo kwenye mali, tegemea Mungu. Sawa? Anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Kama unataka heshima ya leo na kesho na watoto wako, unataka utajiri utakao kusaidia wewe na watoto wako, anasema havipatikani mitaani, viko kwake. Kwa lazima ujue namna ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Sawa? Ukimtafuta Mungu sasa, yeye ndiye atakayekupa hiyo heshima. Kama ni kazini, kama ni mwanamke, nataka Mungu akupe heshima kwa mume wako, nataka Mungu akupe heshima kokote uliko, akuheshimishe. Ni yeye Mungu anayekuheshimisha. Tuko sawa? Mmeelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Utajiri na heshima ziko kwangu. Kwa lazima ujue namna ya kumtafuta Mungu na kukaa karibu na Mungu ili Mungu aweze kuhusika kwa ajili yako. Amen.
Amen.
Tunaenda kusoma.
Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Anasema utajiri udumuo na haki.
Haki.
Unaodumu. Maana kudumu, akikupa vinakaa. Akikupa huo utajiri hauishi, haufiliziki. Unakaa, unaanza kidogo kidogo, unakuwa. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, vinakwenda, si ndio? Na anaposema vinadumu, maana hata baada yako watoto wako wataendeleza. Tuko sawa? Na baada ya watoto wako vitakuwepo mpaka kwa wajukuu. Tuko sawa? Maanake vile vinadumu sio vitu vya temporary, sio vitu vya muda mfupi, ni vitu ambavyo vinakaa. Tuko sawa? Lakini bila Mungu unaweza ukajitafutia mali na utajiri vikaisha vyote vikayeyuka. Enda kusoma.
Matunda yangu yapita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Ndio.
Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Ndio. Ndio. Anasema natembea katikati ya haki apate kuwarithisha mali. Anaposema mali, jamani, hamaanishi mbinguni, anamaanisha hapa duniani. Akurithishe nini? Mali wale wampendao. Na tena anasema apate kuzijaza hazina zako. Apate kuzijaza hazina zako, akujazie hazina. Tuko sawa? Mnaelewa vizuri? Lakini kwa mwaweza kufahamu mafanikio yanatoka wapi? Kwa Mungu. Na lazima uwe karibu na Mungu. Amina. Kwa hiyo zingatia yale Mungu anayoelekeza. Kama anasema ni wakati wa maombi, omba. Kama ni wakati wa kufunga, funga. Ni wakati wa kuhubiri Injili, hubiri Injili. Ni wakati wa maombolezo, tii. Wasaidie yatima, tii. Wasaidie wajane, tii. Tekeleza Mungu anayokuambia. Amina. Hiyo ndio njia itakayokufaidisha wewe. Kwa sababu yule anayekuagiza ndiye atakaye kuelekeza. Tubu, tubu, nataka utubu, tii. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mmeelewa hiyo? Wangapi wanataka kutembea na Mungu? Mpatie Yesu makofi ya vigelegele.